Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni huko, ambacho kwa kweli kimezua gumzo kweli kweli. Kama tunavyofahamu kwamba siku za hivi karibuni kulitokea na skendo kwamba Ben Pol pamoja na mke wake, kwa sababu hawa ni mtu na mke wake, kwa sababu walifunga ndoa, japokuwa ile ndoa ilikuwa ya kisirisiri.
Ya kisirisiri.
Watu bwana hawataki watu waone.
Watu hawataki wajue kwamba ni nini.
Watu no, watu wanakwepa wanga.
Watu wanafuatilia mambo sana. Of course unajua kuna wengine wanafiki yale, au labda Ben Pol alikuwa anachelewesha mambo nini, akaona, au yule mdada akasema, Anerlisa akasema mbona huyu Ben Pol nakwambia vipi, mbona unachelewa chelewa, tufanye haraka kwa sababu watu wengi wanafiki. Ben Pol labda akasema sijajipanga kwa sababu mambo hayajakaa sawa bado, akasema basi ngoja tufanye chap mara moja, tutarekebishaga baadaye tena nyingine. Unaona?
Kwa hiyo ikawa ya siri.
Ya ikawa ya siri kwanza, afu ile ya public kama hivyo kwa kina Esma. Unajua Esma naye alifunga ya kwanza ile akavishana pete ya siri siri, baadaye tena ikaja ikafanyika ile ya mara maulidi reception.
Ya siri siri. Okay.
Kwa na labda na wao walikuwa walifanya hivyo ili baadaye tena wajafanye tukio jingine kubwa zaidi ya hilo walilofanya.
Okay. Kwa sababu unajua pale awali watu walikuwa wanasema Ben Pol haja participate katika swala zima la pesa, eh?
Yeah, walikuwa wanadai kwamba yeye hajahusika.
Sasa kama ndoa ni ya kisiri, watu wamechunguza mpaka wamejua eti Ben Pol hajahusika kwenye hela.
Umejuaje kwamba Ben Paul hajatoa hela yoyote? Maana yake mwanamke ndo gagalamika, sikafanyeje? Watu wanafuata, watu wanatafuta.
Watu ni wambea. So yule ni mtu na mke wake Ben Pol pamoja na Anerlisa. So siku za hivi karibuni kulitokea na skendo kwamba Ben Pol bwana kaachana na Anerlisa. Sasa gumzo sasa hivi ambayo linaendelea kuendelea sana mitandaoni ni kutokana na hii video ambayo Ben Pol ameweza kuiposti ya kuonesha kwamba yeye bwana bado yuko pamoja na Anerlisa. Manake wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Ben Pol pamoja na Anerlisa wameachana, basi kwa hii video ambayo Ben Pol ameweza kuiposti leo, nadhani kabisa inatuthibitishia kwamba bado wako pamoja tena, mapenzi yao ni moto moto. Ni video ambayo inaonyesha Ben Pol akicheza rumba, mziki wa rumba ule. Inde inde akuzambula, anashika tumbo.
Nimeona anashika tumbo.
Na watu wanasema bwana kitambi tayari Ben Pol kipo bwana.
Ya kitambi sasa hivi kipo.
Mwanamke mzuri bwana.
Analea mwanamke.
So Carrymastory ameonekana kuingilia kati kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Yeye Carrymastory, Ben Pol, nani, Carrymastory pamoja na Juma Lokole walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na Ben Pol kwamba labda amerudi, labda karudi Morogoro kwenda kulima Dodoma, kwenda kulima mpunga kule au kaelekea wapi.
Ya. Kuachana. Dodoma. Ya.
Kwa kweli maswali yalikuwepo ni mengi sana kwamba which and which, kipi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kipo. So Carrymastory baada ya kuona kwamba Ben Pol kaposti ile video ambayo inaonyesha kwamba anacheza rumba, ikabidi bwana aiposti ile video kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba ndoa tamu jamani, mpaka Ben Pol kaota kitambi. Walisema wameachana, waliosema wameachana mtaambia nini watu? Ni moja kati ya caption ambayo Carrymastory kaweza kukidondosha leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa sababu naye pia ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao walikuwa bado hapo njia panda kwamba Ben Pol pamoja na Anerlisa wameachana au hawajaachana.
Hawajaachana. Unajua wao pia walitupoteza sababu Ben Pol aliposti ile caption ile alikuwa anaandika si asivyo nataka nifanye usafi, si nisafishe nini. Alafu kuja kuangalia na picha zilikuwa zimefutwa za mpenzi wake Anerlisa, si watu wengine wakaenda mbali kusema mara wamejiunfollow, si
Wamejiunfollow, Anerlisa alimunfollow Ben Pol, lakini Ben Pol bado alikuwa hajamunfollow Anerlisa.
Ben Paul, Alikuwa hajamunfollow. Sasa watu wakaamini kabisa wameachana. Kumbe sometimes tu ni maisha ya mtu anaamua kuishi tu yani kwa aina fulani kwamba nichukue tu.
Kwamba bwana mimi sasa hivi ni wakati fulani ambao ni wa kujitoa mitandaoni.
Yeah. Kwa hata nani tulimwona pia nani yule Rayvanny kipindi kile alionekana alikuwa ameficha picha zake, zikaonekana zimefutwa, baadaye alizirudisha zote. Watu wakaanza kusema Ben Pol nani Rayvanny vipi sasa hivi? Mbona kama vile akafuta picha zake zote au ndo anataka kujikataa Wasafi, lakini kumbe mtu yupo.
Maisha.
Ni maisha tu, mtu anaamua kuacha maisha ya mtandao, maisha yake ayafanye kuwa private. Lakini ndio hivyo watu sasa, yani ukishafanya kitu fulani, ukishakuzoea kuwa wewe ni mtu fulani, wanajua mjua hapa hivi kuna tatizo limetokea.
Kweli.
Kwa bana ni changamoto sana kumridhisha kila binadamu.
Hasa wambea. Yaani unaweza ukamridhisha kila binadamu lakini wambea.
Hasa wambea. Na mwaka huu ambaye lazima ateseke kwa sababu tuanza kuona mambo yani ambayo alikuwa anafikiria ende hivi yanakuwa yanabadilika.
Hii ni moto. Yanaenda kinyume.
Yanaenda kinyume kwa sababu tumeona Wema Sepetu na Kajala sasa hivi mambo yamekaa fresh.
Watu ambao walikuwa mpaka wanaapiana kwamba bwana Hatutakaa tuje turudiane, yani mimi na yani Wema Sepetu kwa mimi Kajala hamna kabisa, siwezi hata kumsamehe na nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa kweli mambo yalikuwa yanaongelewa mengi, lakini sasa hivi tunaona wamerudiana.
Kweli. Mambo yamekaa poa sasa hivi.
Hadi watu jamani, mtaambia nini watu jamani, msiingilie ugomvi wa Bongo Movie.
Walimwengu. Yeah, ni hatari sana.
Siku zote hata kama kwenye maisha yake Harisa anaweza kukuigizia.
Anaweza kugizia mtu analia, ndio maana hata siku ile Shilole anahojiwa, anaongea kuhusiana na jinsi alivyokuwa anapigwa afu akaanza kulia, analialia vile vimachozi, anasema yani Bongo Movie hata siwaamini. Hapo Shilole anakuta anaigiza yani. Halia, anajua.
Hivi Shilole alishawahi kufanya Bongo Movie?
Ni mwigizaji yule. Ndo mbona toka zamani kabla hata hajaanza hata kuimba, yani ameanzia Bongo Movie.
Alikuwa anafanya Bongo Movie. Si ndio aliyotokaga pamoja na Snura?
Akina Snura yani Shilole kitambo sana na kina Wema, kina Jack Wolper, kwa sababu hata alikuwa
Kwa anaweza kalia kumbe anaigiza.
kwa sababu anakwambia yeye alikuwa anasema mimi Lei ndo alinichukua kwenda kwanza ya Lei Kigosi kwanza kuigiza.
Kigosi.
Kwa sababu alienda alifika akamwambia Irene Uwoya, alimkuta Irene Uwoya akasema hivi, "Huyu hapa hajui anamzidi mimi kuigiza, kwa hiyo kama unaweza kukubali kunichukua nichukue." Akawa amepigiwa simu na Lei, akawa ameenda. Alipofika kwa Lei pale akamwambia mjaribu kuigiza kama unanitongoza. Unanitongoza mimi. Yani afu baadaye Shilole akafanya kweli kile kitendo, na kwa hiyo siku wakawa ndo wamemuingiza kwenye kikundi cha kuigiza.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni mwigizaji pia, ni mwigizaji mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi naona wambea wana kazi.
Kwa alisema anamfunika Irene Uwoya.
Nanili Irene Uwoya anamzidi yani kwamba mimi namzidi kwa sababu kwamba alikuwa anakuja tu toka zamani, kumbe ana mgahawa, alikuwa anapika chakula, anafanyia kwa toka alikuwa anakuja leo kula pale nini, akawa anamwambia mbona mimi najua kuigiza zaidi hata huyo nanili huyo mdada huyo wa Irene Uwoya. Ndio akaja siku moja akampigia simu akamwambia njoo.
Bwana, na ukiangalia sasa hivi upande wa pili tena Hamisa na Tanasha bwana, na wenyewe tena mambo bam bam.
Mambo tena yamepatana. Kwa hiyo sasa hapo yani unajikuta watu wanakosa pa kuongelea.
Diamond na Zari.
Mambo yamekaa poa tena. Kwa hiyo unajikuta watu wataishiwa story.
Wameanza kurudi bwana, wameanza kurudi kabisa watu bwana nyumbani.
Lakini kuna wengine pia ambao wanapenda hizi nanili watu warudi kama ilivyokuwa zamani. Kwa sababu mimi naamini watu wamemkuta Wema Sepetu ni rafiki yake na Kajala. Kwa hiyo huu ugomvi huu labda tu ni wale watu kwanza kusema wasema fresh wakae hivyo hivyo, mimi siwapendi kwanza wanavyokaa hivyo. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanapenda Kajala awe na Wema, Tanasha apatane, yani Tanasha, Hamisa na Zari watu wapatane wote.
Wapate story.
Kuna watu wanapenda hiyo nanili, je itakuwaje akishapatana wote itakuwa stories zitakuwaje? Unajua kuna watu wanatamani one day waje waone picha ya pamoja. Yaani Diamond akiwa na wake zake watatu. Umeona? Kuna watu wanatamani hiyo picha, yani hiyo picha ambayo itakuwa ni picha ya mwaka.
Sio wake zake, Diamond na mama watoto zake.
Sio ambao mama zake ya. Kwa hiyo anatamani hiyo picha ije itokee siku moja, Diamond amekaa simama pale Wasafi ipo katikati, afu huku wake alafu kule kwa mbele kuna watoto, yani kama ni familia fulani hivi kubwa.
Okay.
Kuna watu wanatamani wa maisha, lakini kuna wengine wanatamani yani ziendelee distance ziwe kubwa, Zari huko, Tanasha huko, Hamisa huko, yani wasipatane. Unaona, kwa maisha bana hayako hivyo, nataka tuombee heri kwa kila mtu ya.
Heri kwenye kila sehemu, au sio? Ya roho mbaya, wanasema roho mbaya haijengi.
Ndio mbaya kujenga.
Kwa kama haijawahi kujenga basi inabidi jamani tuachane nazo. Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi kidogo ambazo wameamua kuzidondosha hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Carrymastory baada ya kuandika hivyo. Huyu hapa anasema kwamba ndoa oye, jamani nimejifunza kitu kutoka kwa hawa watu. Kunaonyesha kwamba walikuwa wanaumwa wote wawili, ndio maana akaamua kujitoa kwa muda. Kunaonyesha kwamba pepo hao wataisikia tu na wewe kuzimu utapewa ujumbe wa free wifi. Kunaonyesha kwamba miuno ya paka chongo. Kunaonyesha kwamba da wametetemeshwa. Kunaonyesha kwamba the superior Mario. Kunaonyesha kwa it is a superior Mario.
Da, nani wanamuita Ben Pol?
Ben Pol.
Da, hatari sana.
Kunaweza kwamba una uno la uzazi hilo walai. Kwamba Ben Pol bwana ana uno la uzazi. Kunaweza kwamba na wewe bado tu kwa Diamond na Zarina Hassan, sijui utaambia nini watu siku ukiona wapo pamoja. Watu wanampiga mkwara Carrymastory, wanamwambia kwamba wewe naye bado kwa Diamond pamoja na Zari, sijui utaambia nani, utaambia nini watu siku akisharudiana.
Carrymastory. Watu siku akisharudiana.
Kwa kweli itakuwa ni bonge la story, unajua zile.
Sana.
Ya, itakuwa ni bonge la story mno. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.